Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Ninaitwa mtumishi wako Pudensiana. Kabla sijaanza kipindi chetu au somo letu la leo, basi na tufungue kipindi chetu kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa ukuu na uweza wako, asante kwa nguvu na mamlaka, asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa kibali chako Bwana ambacho umenipa tena siku ya leo kwa ajili ya kuwafundisha watoto wako Bwana. Ninaliinua na kulitukuza jina lako. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako. Baba, katika jina la Yesu ninatakasa mahali hapa kwa damu ya Yesu. Ninakwenda kinyume na hila zote za adui na kila nguvu inayokinzana ili nisitoe somo hili Bwana. Ninazilipua na kuzisambaratisha kwa moto wa damu ya Yesu. Nasambaratisha na kuzilipua mishale yote ya moto inayorushwa kunielekea Jehova. Ninaisambaratisha na kuilipua kwa moto wa damu ya Yesu Jehova. Ninalikamata anga la mahali hapa, ninalitiisha chini ya mamlaka yako Jehova. Ninatiisha wakuu wa vilinge na vihenge, ninatiisha majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Baba, ninajifunika kwa damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya mwana kondoo. Namuweka hata msikilizaji wako, namfunika kwa damu ya Yesu ambaye atakwenda kulisikiliza somo hili Baba. Ninafungua ufahamu wake Bwana pale ambapo atalisikia somo hili Baba, akapate kulielewa, akapate kujifunza, akapate kuondoka na kitu na akapate kulifanyia kazi katika maisha yake ya kila siku. Katika jina la Yesu Baba nimeomba na kumshukuru, nikimkaribisha Roho wako Mtakatifu mahali hapa, awe kiongozi wangu, awe mwalimu wangu, kwa sababu Roho Mtakatifu aliye ndani yangu, yeye ndo anayeniongoza. Na Roho wa Bwana, ninaomba ukatumie kinywa changu kwa ajili ya kufundisha neno hili katika jina la Yesu. Baba nimeomba na kushukuru nikisema amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu la leo lina kichwa cha habari kinasema kutubu. Kichwa cha habari kinasema kutubu. Tutaanza kwanza kwa kuangalia kutubu ni nini. Kutubu ni kukiri. Kutubu ni kukiri kosa ambalo mtu amelifanya. Unaulizwa, umefanya hiki na hiki, unakiri ndio nimefanya. Sasa mbele za Mungu, tunapokwenda kutubu mbele za Mungu, ina maana tunayatamka yale ambayo tumeyatenda, yale ambayo tumemkosea Mungu, unayatamka pale, Baba nimefanya hiki na hiki na hiki. Umeona? Baada ya kutubu ndio unakuja kuomba msamaha. Kwanza ukubaliane na kile ambacho umemkosea Mungu. Ndipo tunasema kwamba tunakiri kosa. Kutubu ni kukiri kosa. Ukishalikiri lile kosa lako, ndio unakuja kuliombea msamaha mbele za Mungu. Lakini watu wengi huwa tunakwenda mbele za Mungu sio kwa kukiri kosa au sio kwa kutubu, tunaenda kuomba msamaha. Baba, ninaomba unisamee nimekosa hiki na hiki na hiki. Au Baba, ninaomba unisamee makosa yangu yote. Hivyo mtu anaenda tu moja kwa moja anaomba msamaha. Lakini kumbe tunapoenda kwa Mungu tunatakiwa kwanza tutubu, tukiri yale ambayo tumeyafanya, alafu ndio tunakuja kufanya nini? Ndio tunakuja kumuomba Mungu msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika Luka Mtakatifu ile mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 32, neno la Bwana linasema, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kufanya nini? Wapate kutubu. Neno linasema Yesu amekuja kuwaita wenye haki. Hakuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi ili wapate kutubu. Yesu hana haja na wale ambao hawana dhambi. Ana haja na hawa waliopotea. Lakini hawa waliopotea atawarudishaje kwake? Anawarudisha kwa kutubu. Anawarudisha kwa kukiri makosa yao. Anawarudisha kwa kuziungama dhambi zao na kusema kweli kwa yale ambayo wamemkosea nani? Wamemkosea Mungu. Anawarudisha kwa kukiri na kuomba msamaha. Ili usamehewe dhambi zako lazima uzikiri. Lazima ukiri kile ambacho umekifanya.
Hata tunaona mtu mahakamani, anapokwenda mahakamani ameshtakiwa, ni lazima aulizwe, hiki kitu umekifanya? Anakiri, ndiyo nimekifanya. Hukumu inatolewa. Akisema sijafanya, ina maana kunakuwa kuna mlolongo mwingine, kuna mashahidi, kuna nini. Lakini kama ukienda pale umenyooka ukasema kwamba nimefanya, hukumu inaweza ikakatwa siku hiyo hiyo, au hata ukapangiwa siku mbili tatu mbeleni, hukumu ikakatwa. Kwa sababu gani? Umerahisisha kazi. Kwa hiyo hata Mungu ndivyo anavyotaka. Unapotenda dhambi, unapotenda kosa, nenda kalikiri mbele za Bwana. Nenda katubu. Omba msamaha kwa ajili ya yale ambayo umemkosea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe unapofanya kosa mbele za Mungu, usiingie woga wa kusema kwamba nikiomba msamaha Mungu atanisamehe. Mungu anakusamehe. Hata ikiwa dhambi zako ni nyingi kiasi gani, hata ukiwa umejichafua kiasi gani, Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa toba, ni Mungu wa msamaha. Anakusamehe. Kuna watu wanafanya matukio ya ajabu mpaka unasema hiki ni nini? Hivi huu ni binadamu kweli mwenye moyo wa damu na nyama? Lakini anapokuja kukumbuka kwamba Yesu alikuja kwa ajili yake, huyu mtu akitubu anasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Na tuangalie kwenye kitabu chetu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, anasema kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Neno linasema tubuni basi mrejee. Ukitubu unarejea, unarudi kwa Mungu kutoka kule ambako ulikokuwa. Ulikuwa kwenye uchafu, ulikuwa kwenye matope, ulikuwa umegalagala. Sasa Mungu anakwambia tubu ili urudi. Omba msamaha, kiri yale uliyoyakosea ili urudi. Urudi sasa katika kweli ya Mungu. Urudi katika sheria za Mungu. Urudi kwa kuishi amri za Mungu. Ndio maana nakwambia tubuni basi mrejee. Toka huko ulikokuwa, rudi kwa Mungu. Na sio mrejee tu, ili dhambi zenu zifutwe. Kumbe unapotubu, unapoomba msamaha, dhambi zako zote zinafanya nini? Zinafutwa. Hazitakuwepo tena, zinafutwa. Lakini zikishafutwa, zinakuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake nani? Kwa kuwako kwake Bwana. Kumbe tunapokuwa tunatenda dhambi halafu tunashindwa kutubu, tunaishi katika unyonge, tunaishi katika udhaifu. Umeona? Lakini unapotubu halafu ukarudi, kumbe anasema zinakuja nyakati za kuburudishwa, kwa sababu unakuwa una amani ndani ya moyo wako kwamba sasa Mungu anatembea na mimi, kwa sababu sina dhambi, nimeshazitubu, nimeshakiri, nimeshaomba msamaha na Mungu amenisamehe. Sasa nina uwezo wa kutembea kifua mbele, nina uwezo wa kuingia kwenye maombi nikaomba, nikalia. Kwa sababu gani? Nina haki mbele za Bwana. Unajua, unapotenda dhambi halafu usiitubie, hata ule moyo wa kwenda kwa Mungu na kuanza kuomba, unajihisi kabisa ndani ya moyo wako kuna tuhuma, kuna mashtaka. Unajihisi ni mnyonge, ni dhaifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu una dhambi. Kwa sababu una dhambi. Ule ujasiri wa kunyanyuka na kuenda kupiga magoti na kumwomba Mungu unakuwa hauna, kwa sababu unajua kuna dhambi inanitafuna. Kumbe dhambi na yenyewe pia inatutenga mbali na Mungu, kwa sababu unapotenda dhambi unakosa ujasiri wa kumwendea Mungu moja kwa moja na kumuomba. Lakini unapotubu, Mungu anakwambia unarejea, unatoka kwenye ile hofu ambayo ilikuwa imekuzinga moyo wako, unauondoa ule, yani unaondoka kwenye kule kunyong'onyea, unavaa ujasiri mpya na unakuwa una uwezo wa kwenda tena mbele za Baba ukaomba na Mungu akakusikia maombi yako na akakujibu. Saa nyingine Mungu hajibu maombi yako ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu una dhambi. Huwezi ukamwendea Mungu ukiwa una dhambi moyoni, una hatia, unashtakiwa, halafu unakwenda kudai haki mbele za Bwana. Mungu hawezi kukusikia Kwa sababu nini? Ni maombi ya mwenye dhambi. Ni kama vile unapiga kelele katika masikio yake. Tubu, rejea, omba msamaha. Na Mungu anafanya nini? Na Mungu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie kwenye Mithali sura ya 28 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kumbe unapoficha dhambi zako huwezi ukafanikiwa katika njia zako. Huwezi ukafanikiwa katika njia zako kwa sababu umemkosea Mungu, halafu hutaki kwenda kuzitubu dhambi zako, hutaki kwenda kuzikiri, hutaki kuomba msamaha. Hutaki. Neno linasema hautafanikiwa, hautafanikiwa katika njia zako. Mfano tu mdogo, hata unapomkosea mzazi wako wa duniani, halafu hutaki kuomba msamaha, hata ukimkosea tu mtu yoyote, halafu umeacha kuomba msamaha, hivi unafikiria una amani ndani ya moyo wako? Moyo wako daima unakuwa hauna amani. Unaweza ukajifanya tu ni kiburi, unaweza ukajifanya ni jeuri, ukasema mimi maisha yanaendelea, lakini bado kuna kitu kinakutafuna ndani ya moyo wako, kuna kitu kinakutafuna. Mpaka utakapokiri, mpaka utakapotubu, ndio unaona sasa moyo wako kuna kitu umekitua, umepata ahueni, unahema sasa, huu mzigo nimefanya nini? Nimeutua. Lakini usipotua ule mzigo, bado utajiona ni mtu ambaye una hatia, ni bado utajiona una hukumu. Kila ukikutana na yule mtu, ndani ya nafsi yako inasema ulitakiwa umuombe msamaha. Ndivyo na Mungu anavyotaka. Unapokuwa unamkosea Mungu halafu usiombe msamaha, hauwezi kufanikiwa, kwa sababu hata ule ujasiri wa kumwendea Mungu katika maombi unaukosa. Sasa utafanikiwaje bila kumwomba Mungu? Ukitumia akili zako unaharibu, unaharibu kabisa. Kwa kila tunachokifanya lazima tumshirikishe Mungu. Sasa wewe una ujasiri gani wa kwenda kumshirikisha Mungu na wakati umemkosea? Umemkosea, huo ujasiri wa kwenda kumshirikisha na kumwambia Baba, nataka nifanye hivi na hivi, naomba unisaidie, nipite njia gani? Una ujasiri upi na kati umemkosea? Na Mungu hawezi kukujibu. Kama hawezi kukujibu ukatumia akili zako minsi, hutafanikiwa, utafeli, utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tukaangalia Isaya 43 ule mstari wa 25, anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Maneno yako mengi sana kuhusu toba. Lakini huu anasema kwamba Isaya 43:25, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Yaani Mungu, wewe umekosa, umenielewa? Yaani wewe umekosa. Ulivyokosa, unapokwenda kutubu, unapokwenda kukiri makosa yako na kuomba msamaha mbele za Mungu, Mungu anakusamehe sio kwa ajili yako, bali kwa ajili yake mwenyewe. Anakusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Na anasema kwamba sio tu anakusamehe, hata zikumbuka dhambi zako tena. Ni sawa tu tunapoongea na mfano wa binadamu, kuna yule msemo unasema hivi, nimekusamehe lakini sitasahau. Sasa Mungu hayupo hivyo. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu akikusamehe anasahau, hakumbuki tena. Hata akikuona umepiga magoti, hata kumbuka kile ulichomkosea. Yeye atakachofanya ni kusikiliza maombi yako. Lakini kinyume na binadamu, amekukosea, ametubu, ameomba msamaha, lakini kila umemsamehe, kila ukikutana naye unasema ni huyu alichonifanyia, basi tunamwachia Mungu. Hapo unakuwa hujamsamehe, kwa sababu ukimsamehe, sahau kile alichokutendea, hata kiwe kikubwa kiasi gani. Maadamu moyo wako ulifunguka ukasema kwamba nimemsamehe, jaribu kusahau kile alichokukosea. Ukiendelea kumuona ukakumbuka, au ukawa umemsamehe lakini moyo wako haukuwa radhi kumsamehe, basi ni bora umwambie sijakusamehe, ili moyo wako uendelee kupata maumivu.
Kwa sababu gani Mungu anasema amekusamehe kwa ajili yake mwenyewe? Unafikiri atabeba mambo ya watu wangapi? Ni hata wewe binadamu unakosewa na watu wangapi, halafu unayabeba katika moyo wako. Unafikiri afya ya nani inaanza kuzoofika? Ni afya yako wewe ambaye umeombwa msamaha, umekataa kusamehe, umeamua kulibeba lile jambo ndani ya moyo wako. Kwa kila siku maumivu yanakutafuna moyo, yanakutafuna moyo. Kila unapomuona unaweza ukacheka naye kwa kinafiki, lakini moyo wako unajeruhika ndani. Sasa wewe ndio unayeumia. Huyu mwingine alishanawa kwa kuomba msamaha. Alinawa, akaamini umemsamehe ulipomwambia Bwana nimekusamehe. Yeye akaamini umemsamehe. Maisha yake yanaendelea kuchanua, maisha yake yanaendelea kustawi, maisha yake yanaendelea kuangaza, na kila atakalolifanya kwa Mungu anajibiwa kwa sababu alikuomba msamaha, na ndani ya moyo wako, kwa kinywa chako ukakiri umemsamehe. Sasa unaposema nimekusamehe halafu hujamsamehe, ndani ya moyo wako unaendelea kuumia kila utakapomuona au kila utakapokumbuka unaendelea kuumia. Wewe ndio unapata shida, wewe ndio unaharibu afya yako, wewe ndio unatanua moyo wako, wewe ndio unadhoofika, lakini huyu hadhoofiki. Ndio maana Mungu anasema anakusamehe kwa ajili yake mwenyewe, sio kwa ajili yako. Wewe unapokwenda kuomba msamaha, umetua mzigo, umenawa kwamba Mungu, nimeomba msamaha, nimekiri kosa, nimeomba toba. Mungu, mimi najua umenisamehe. Sasa Mungu hawezi kusema kwamba sikusamehe. Hapana, Mungu ni mwingi wa rehema na toba na msamaha. Kwa hiyo anakusamehe kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu hataki kulimbikiza atakubeba mara ngapi. Kwa sababu tabia ya wanadamu ni kukosea, unatubu. Umefanya hiki, Mungu atakuwa anahesabu makosa yako mara ngapi? Kama Mungu angalihesabu makosa yetu, ni nani angalisimama? Kusingekuwa na mtu ambaye angesimama mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anataka ukikosea, hata mtu akikukosea 7 mara 70, msamehe. Ndivyo tulivyoumbwa, msamehe. Kwa sababu usipomsamehe ukaendelea kulimbikiza yale mambo, wewe utakufa, mwenzio anabaki mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ni ujumbe mfupi, lakini umelenga watu watubu. Ni kama Yohana anasema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa sababu gani? Yohana alikuja kutengeneza njia ili Yesu afanye nini? Apate kupita. Anasafisha njia. Sasa tunaposema anasafisha njia, kwa nini nimetoa huu mfano wa Yohana? Wewe ni bibi harusi, Yesu ni bwana harusi. Anataka anapokuja alikute kanisa lake likiwa tayari, akute kanisa lisilo na mawaa. Kanisa ni wewe na mimi na yule. Yesu anapotaka kurudi, anataka akute kanisa likiwa safi, kanisa lisilo na mawaa, kanisa ambalo halijazima taa. Amkute huyu bibi harusi taa yake bado inawaka. Akikuta taa imezimika, hawezi kukuchukua. Hawezi kukuchukua. Wewe sio bibi harusi. Bibi harusi ni yule ambaye yuko tayari kwa ajili ya bwana harusi. Kuna siku Yesu aliniuliza, bwana harusi yu tayari, yuko wapi bibi harusi? Sasa bibi harusi ni nani? Bibi harusi ni wewe ambaye unatakiwa utubu, ujiandae kwa ajili ya unyakuo. Kwa sababu Yesu anafanya nini? Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Akirudi anaikuta hali ya kanisa lake likoje. Muda umekwisha. Kila anapoangalia kwamba ninataka nirudi, anashindwa kwa sababu idadi ya watu anaowataka kule mbinguni haijatimia. Huku akiangalia anaona kabisa hakuna hata wale watakatifu wangu nao bado hawajanyoka kwenye mstari. Anasema ngoja niwape muda watubu, lakini wewe unasema nitatubu kesho, nitatubu kesho kutwa. Unajua Yesu anarudi lini? Unasema ngoja kwanza niendelee na maisha kidogo, halafu nitatengeneza na Bwana. Unajua Yesu anarudi lini?
Katika kipindi cha matazamio yako uliojipa kwamba nifanye kwanza upuuzi halafu ndio nitakuja nitubu, unajuaje kama Yesu akikukuta hujatubu? Muda wa kutubu ni sasa. Muda wa kutengeneza njia ni sasa. Muda wa kumwandalia Yesu njia ni sasa, sio kesho, ni sasa hivi. Unaposikia huu ujumbe, tubu, geuka, kwa sababu Mungu anasamehe hata uwe uligalagala kwenye matope kiasi gani. Huo mwili wako ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, hata uwe umelichafua kiasi gani, Mungu anakusafisha. Unakuwa msafi, unakuwa mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo ulikuwa unahusu toba, ulikuwa unahusu kutubu. Geuka, acha yale uliokuwa unayafanya, rudi kwa Kristo, kwa sababu anakuhitaji. Ananihitaji mimi, anakuhitaji wewe, anakuhitaji. Anasubiri tu kusikia kutoka katika kinywa chako kwamba Baba, sasa ninarudi kwako. Anakupokea kwa mikono miwili, anakuosha, anakusafisha, anakubadilisha mavazi yako machafu, anakupa vazi jipya lisilo na doa. Siku ya mwisho tutakwenda kuulizwa, nilikupa vazi safi, kwa nini umelitia madoa? Wakati haya madoa yalikuwa yanaweza kutoka kwa kutubu. Tunasafisha mavazi yetu kwa kutubu. Unapotubu unalisafisha lile vazi ambalo Yesu alikukabidhi. Sasa unaposhindwa kutubu, vazi lako kila siku linaingia doa. Kila unapotenda dhambi linaingia doa. Kila unaposema uongo linaingia doa. Kila unaposhindwa kufanya kazi ya Mungu inaingia doa. Kila unaposengenya linaingia doa. Madoa ni mengi. Lakini ukisema utubu unasema mbona dhambi yenyewe ndogo tu? Hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Dhambi zote zinamuingiza mtu motoni. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo ninakusisitiza tena na tena na tena, tubu, geuka, rudi kwa Bwana kwa sababu anakuhitaji. Wewe ni bibi harusi, bwana harusi yuko tayari malangoni. Saa yoyote, siku yoyote, tarumbeta italia. Inawataka watakatifu wa Mungu wajiandae. Wajiandae. Kuna ushuhuda mmoja nishai kutoa kwamba nilikuwa nimelala, tuko katika kusanyiko la watu Nikasikia mzee mmoja anapaza sauti, anasema Yesu anakaribia kurudi. Watumeni wazee wa kanisa waende wakachukue vibao 10, wakachukue amri 10 za Mungu mlimani, ili watu waishi kutokana na amri 10 za Mungu, kwa sababu amri 10 za Mungu zimebeba utakatifu. Unapoziishi zile amri za Mungu, unayaishi maisha ambayo Yesu anataka uyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tutubu, tugeuke, tuziache njia zetu mbaya. Hata parapanda ikilia itakukuta ukiwa tayari. Haijalishi uko wapi, wewe muda wote ng'ang'ana na toba, muda wote tubu, muda wote tubu. Hata unapotembea barabarani tubu tu, kwa sababu huwezi ukajua ni gari litakugonga, utapitiwa na pikipiki, utajikwaa ukafa, itakuwaje? Tubu. Hata ikitokea umekufa barabarani, ulikuwa katika toba. Mungu anaipokea nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo, somo letu la leo limeishia hapa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru Bwana, ninakutukuza. Asante kwa ukuu na uweza wako, asante kwa nguvu na mamlaka, asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru kwa ajili ya somo hili Bwana, ambalo Roho wako Mtakatifu amelifundisha kupitia kinywa changu. Asante Roho wa Bwana kwa kuwa umefundisha neno lako kupitia kinywa changu. Ninakushukuru, ninakutukuza. Pokea sifa na utukufu. Baba, ninawafunika wote wanaokwenda kulisikiliza hili somo, ukawajalie Baba na ukafungue fahamu zao, wakatende sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen, amen.